Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Paula. Tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka alizaliwa mwaka 2002. Leo anakamilisha miaka 20 toka alipozaliwa. Kwa hiyo maana yake sasa hapa kuna mambo mengi kwelikweli ambayo yameweza kuibuka. Na hapa bwana anataka tuzungumzie hiki kitu ambacho watu wengi wamebaki wameduaa. Tunafahamu RAYVANNY ni mtu ambaye alikuwa katika mahusiano na PAULA. RAYVANNY alikuwa katika mahusiano na PAULA na hilo kila mmoja anajua. Japo watu wengi sana walikuwa wanamtukana PAULA kwamba bwana amempokonya Fahyma mwanaume wake na nini, lakini wengine wakasema mwanaume jamani ndo anatongoza. Kwa hiyo PAULA asilaumiwe, yeye alifuatwa akapenda akakubalia mtu. Kwa hiyo PAULA asilaumiwe. Sasa hivi kuna tetesi ya kwamba PAULA kashaachana na RAYVANNY Vanny Boy, lakini kuna sentensi hapa ambayo PAULA kaisema kikweli kila mmoja amebaki na shangaa na kujiuliza kwamba ni nani huyu ambaye sasa PAULA anadai ameolewa naye? Kwa sababu PAULA anamwambia hapa kuna video ambayo imeweza kupostiwa. PAULA alikuwa anafanya photoshoot na katika kufanya huko photoshoot akawa anamwambia yule kameramani kwamba bwana kameramani kukaa hivi hapana, mimi ni mke wa mtu. Unaona bwana, kukaa hivi hapana, mimi ni mke wa mtu. Mke wa mtu kivipi? Mke wa mtu kwa nani? Mke wa mtu yupi? Wakati PAULA ameshaachana na RAYVANNY. Au PAULA bado yuko na RAYVANNY, lakini wameshafunga ndoa wapi? Au PAULA yuko na mtu mwingine? Kwa sababu PAULA anasema hapana jamani, mimi kukaa hivi hapana, mimi ni mke wa mtu unajua. Mimi ni mke wa mtu unajua. Kwa hiyo sasa PAULA kuna mapozi mengine ambayo anaogopa kuyafanya kwa sababu yeye ni mke wa mtu. Kwa sababu yeye sasa hivi ni mke wa mtu, anaangaliwa kama mke wa mtu. Ana mama mkwe wake, ana baba mkwe wake, ana mashemeji, ana mashangazi ya ukweni huko. Kwa hiyo manake PAULA anasema hapana, mimi hivyo kwa sababu mimi ni mke wa mtu. Tumsikilize hapo PAULA akizungumza.
Sasa kwa sababu kwenye picha nakaa mimi mke wa mtu, mimi mke wa mtu, mimi mke wa mtu. Hapo kwa nini umenificha?
So kama ambavyo tumetoka kuangalia na kumsikiliza PAULA, umemsikia hapo anasema yeye ni mke wa mtu. Sasa watu wanajiuliza mke wa mtu kwa nani? Mke wa mtu kwa nani? Huyu akaja akasema hata paka ana mume na mchepuko juu, sembuse yeye. Huyu mwingine akaja akasema wapiga picha wanakutana na mengi jamani. Wapiga picha wanakutana na mengi jamani. Sababu ukiangalia hapo mpiga picha alivyokuwa anamshika mapaja nini PAULA. Mtoto kanona kweli, PAULA kanona. Ile tuache tu masihala yani ile. Tuseme tu ukweli. PAULA kanona sana. Unajua mtoto yani kamwili fulani hivi kamekuja yani. Kamwili fulani hivi kakwenda. PAULA tunaweza tukasema kwamba editing yake kubwa aga si ya kuongeza mwili au kupaweka sijui kwenye kiuno paweje, kwenye miguu paweje. Yani editing yake kubwa yeye aga ni kusafisha ile picha ionekane clear, lakini board lake ni hilo hilo ambalo tunaliona hata kwenye picha, lakini pia kwenye hii video pia tumeliona. Kwa hiyo ni mtu ambaye kidogo board lake liko vizuri sana. Board lake liko vizuri sana. Mwingine akaja akasema kwamba mke wa mtu kwa mume wa mtu ulisikia wapi? Eti mke wa mtu kwa mume wa mtu ulisikia wapi? Kwa sababu RAYVANNY wanasema kwamba RAYVANNY ni mume wa mtu. PAULA amechukua mume wa mtu kwa sababu RAYVANNY alikuwa na Fahyma. Kwa sababu kwamba huo liko wazi wazi kabisa. Kwa sababu kwamba miaka 19 ni mke wa mtu. Mimi hapo hizo enzi hata sikuwa najua kuna mtu anaitwa mwanaume. So yeye anasema kwamba miaka 19 unajiita mke wa mtu. Anasema lakini yeye hizo enzi anasema kwamba hakuwa hata anajua kama kuna mtu anaitwa mwanaume.
Huyu anajiita Fred Mahenga akaja akasema mtoto mashallah huyo. Anajiita Joeli Rwegasira anasema mimi nataka kufahamu tu analipwa kufanya hivi au ni for show tu. Yakaja anajiita G kwake akaja akamwambia Joel, yani akamwambia yani wewe acha tu, hata mimi sielewagi. Joel akaja akasema maana shughuli kubwa kweli kweli kufanya bure bure hivyo, hapana kwa kweli. So watu wanaona kama ni shughuli kubwa ambayo Paula anafanya, lakini sasa anafanya ili aposti kwake watu waone wafurahi, basi hiyo ndo furaha yake. Hiyo ndo furaha yake. RAYVANNY anasema kwamba moja kati ya sababu ambayo ilimtoa kwa Fahyma ni Fahyma kutaka maisha ya kifahari ambayo yako nje ya uwezo wa RAYVANNY. Fahyma kutaka maisha ya furahi hivi ambayo yako nje ya uwezo wa RAYVANNY. So RAYVANNY alimwambia Fahyma kipindi kile wanaachana walivujishana mambo mengi sana. RAYVANNY aliweza kuandika ujumbe mrefu sana. RAYVANNY anamwambia Fahyma kwamba nilikwambia mama, maisha ambayo unayataka sio yako, bado hujafika huko, lakini kutaka kunisikia. Photoshoot unaomba milioni 2. Photoshoot unaomba milioni 2 uende photoshoot. Manake kama hizi za kina PAULA sasa hizi. Fahyma anaomba milioni 2 aende photoshoot. RAYVANNY anamwambia PAULA, Fahyma, maisha ambayo unayataka kuja, maisha ambayo unayataka sio, maisha ambayo unayataka sio. Jifunze kutoka kwa wengine. Unataka maisha ghali wakati mimi bado sina kipato. Mwingine akaja akasema kwamba anajiita Hani Kungwe. Anasema kama kuna mtu ana kamera aniuzie tafadhali. Mwingine akaja akasema anajiita Miss Fina, anasema kwamba ndo arudi kinyume nyume jamani, sijapenda. Mwingine anajiita Maki Voice Nation anasema mtoto wa watu analalamika. Mtoto wa watu analalamika. Anajiita Veronica Kamwezi, anajiita Veronica Mwezi anasema subutu yake atachezewa tu, nipo pale na kusubiri. Subutu yake atachezewa tu huyo, niko pale na kusubiri. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.